Nipe barua yako.
Sijaiandika.
Kwa nini? Dharau sasa eh?
Sijui nini cha kuandika.
Utajuaje wakati sasa umekuwa huna hata haya unagombania mabwana ofisini? Mbona una roho ya kitoto hivi? Nikufuta kazi na kumwambia baba yako.
Bosi, maisha yangu nayaendesha mimi mwenyewe na nina utambuzi wa jema na baya. Kumbe lolote unalotaka kulifanya juu yangu fanya, usimuhofie baba.
Jocelyn, umekuwa popo siku hizi eh? Ukiwa mbele yangu unaniamkua kwa kupiga magoti. Nikikupa kisogo unanitafuna kwa meno makali mithili ya msumeno. Kumbuka nilivyokupokea. Kumbuka ninavyokulea. Nina ubaya gani kwako?
Sikumbuki ubaya, ila nina maisha yangu ambayo ninapaswa kuyafurahia kama msichana.
Unaweza kwenda.
Dada. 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 Nataka kumwona mzee Mabele.
Hebu toka hapa. Una appointment naye?
Ni baba yangu.
Hayupo.
Jocelyn, mtu yoyote akija akiniulizia mwambie nimetoka aje kesho. Sawa?
Shikamoo baba.
Marahaba. Unataka nini?
Nimeamua kurudi nyumbani.
Wewe urudi nyumbani. Hufugiki. Utasameheka kweli?
Ndiyo, unaweza kunisamehe kwani nimeamua kubadilika.
Shika. Rudi kijijini kwa mamako. Chukua uondoke.
Mimi nataka kuishi na wewe. Nimeamini mafundisho yako yalikuwa na manufaa katika maisha yangu. Ukaidi wangu umenifanya nichungulie kaburi.
Sasa ndio ninavyokuambia urudi kijijini. Ukikaa hapa mjini watakuponda ponda kichwa chako hicho. Mwizi wewe.
Nisamehe baba. Baba, niishi kama mfanyakazi wako wa ndani.
Utafanya kazi gani?
Nitakuwa mwema siku zote.
Utafanya kazi gani ukiwa mwema?
Hata za shamba.
Ainuka.
Wewe, mwambie dereva asogeze gari mwangoni.
Mabinti, huyu ni mwenzenu, anaitwa Shida. Kwa sasa ataitwa Shadia, maana hilo jina la Shida linatia aibu hapa mjini. Mwenzenu mjanja amesoma huyo. Naombeni ushirikiano wenu.
Kama alivyosema mama, hapa ndo nyumbani, tupendane. Mimi nimemaliza form 4. Niliondoka hapa mjini miaka 5 iliyopita, lakini baadhi ya maeneo nayafahamu, tutatembezana.
Cha muhimu ni upendo. Na kama wewe ulikaa zaidi ya miaka 5 huko nyuma, najua bado kuna vitu fulani ambavyo unavyovijua. Mi bado ni mshamba tu.
Mimi niko tayari kwa chochote mtakachosema, mtakachopanga. Niko tayari.
Mbona mjitambulishe?
Mimi naitwa Mazoea.
Mazoea.
Naitwa Feti.
Feti.
Hapa mmekuja kufanya kazi. Changamkieni kazi.
Fungua huko. Nyumba yako hii. Unataka kabule humo ndani? Binti mrembo, biashara kutegemea wanaume tu. Leo ama pesa ama chumba.
Naomba univumilie. Nilimtegemea amesafiri na anarudi wiki ijayo.
Unajitahidi kuniweka sawa eh? Nyumba yangu haisikilizi mazungumzo yako. Wewe ni binti msomi, hutaki kufanya kazi. Sasa nakupa wiki 2. Nikute pesa ama chumba changu kiko wazi.
Kweli, lakini unajua tena ajira zetu zinazotegemea huruma ya mtu zina matatizo yake. Naomba usinichukie kiasi hicho. Wiki 2 ni nyingi sana. Pesa yako utaikuta. Naomba unichukulie kama mdogo wako au ndugu yako.
Mimi na wewe tunaweza tukawa ndugu, lakini tofali na bati hazina udugu na wewe.
Huyu ndo kiongozi wenu wa hapa. Yeye ni mzoefu, atawafundisha mengi. Mumuheshimu. Kuna mwenye swali?
Kwa hiyo kazi tutaanza lini?
Mtaanzaje kazi bila kufundishwa kwanza? Ndio maana nikamwambia huyu ni mzoefu, atawafundisha, mumuheshimu.
Sawa, mimi nimekuelewa.
Hebu kaleteni mifuko yenu ya lambo tuangalie hizo nguo zenu kwanza. Tumai, hawa hawajui kitu. Wafundishwe moto kotea mbali.
Sawa, ila utanilipa.
Sawa. Toeni nguo zenu nikague kama zinafaa kuvalika mjini. Ah, hiyo weka kule. Weka huko. Hiyo weka hapo mguuni kwako. Haya, na wewe hebu toa hizo nguo. Hiyo rusha huko.
Umepata ngapi?
Mbili.
Hebu tu. Hebu fanya hivi nione. Ah, hata hivyo basi tu. Angalau hizo. Tafaa hivyo hivyo. Na wewe? Aya, angalau hii itakuwa kumbukumbu ya umaskini wako. Stumai, nitakupa pesa uende ukanunulie nguo za kuvaa kazini.
Watapendeza mpaka jishangae.
Endeleeni kula bata, usiku wa kula bata.
Ah, mimi silagi bata.
Kazi ipo shoga yangu.
Na uifanye kweli. Hatari.
Nimekuja brother.
Kama vipi baadaye?
Niko vibaya brother.
Lete hiyo.
Mimi naitwa Kigalu, wewe unaitwa nani?
Jina la nini brother, uzushi huo?
Twenzetu basi.
Ah, brother, change vipi?
Yote hiyo babu.
Ah, brother. Mbona hivyo?
Ah. Ni mambo.
Niko poa. Ndo tayari?
Mida mida hii kabla hujarudi. Niletee chochote chakula.
Chim. Unakula bila kunawa mikono, utaumwa na tumbo.
Ah. Tumbo langu lipo ngilimame. Chezea.
Tuna hakika huu ni muda wa ofisi. Swali letu ni lile lile. Tunataka kujua Tunda na Mpelule wapo wapi? Tunataka kuwaona.
Tuliwapeleka gereza la mjini.
Lini?
Kujua ni lini haisaidii. Muhimu kama mnataka kuwaona nendeni huko.
Gereza gani huko?
Sasa mimi nitajuaje? Mimi niliwakabidhi mikononi mwa polisi. Mkitaka kuwaona nendeni kituo chochote cha polisi. Kamuulizeni Afande John na Afande Abdalla.
Huo ni uongo wa kitoto. Hapa pana jambo.
Sisi tunajua kwamba Tunda na Mpelule wako hapa hapa kijijini na nyinyi mnajua. Niliuona mwendo wa Mpelule ukiongozana na mwendo wa mheshimiwa. Sikuwa na shaka juu ya mahali walipokuwa wanaelekea kwa wakati huo.
Cha mjinga huzama. Hebu tupatie taarifa zako za kijiji ulichotoka na ridhaa ya viongozi wa kijiji ili uishi hapa.
Acha hizo.
Hii Tanzania yetu bwana, hakuna matabaka hapa. Kuuliza hayo ni kukwepa kueleza ukweli juu ya Tunda na Mpelule. Sasa eleweni,
Chachu imeshachachuka.
Sisi tuko tayari kwa mapambano. Fanyeni mnachotaka, lakini safari hii mkifanya makosa wote tunawatia rumande.
Safari hii itakuwa tofauti. Mwenye haki atashinda.
Tokeni wahudumie wananchi wengine.
Kwenda wapi? Hao wengine wako wapi? Unashindwa kutuhudumia sisi kwa tatizo kubwa kama hili?
Au kwa kuwa sisi sio wananchi wa kijiji cha Idunda, eh?
Ndugu zangu, hii ni vita sasa. Naamini tuna jukumu la kupigana vita hii. Tuwe na mipango baridi kuweza kuupata ukweli, kwani leo Gumbo, kesho Kigalu.
Cha msingi tuwapange mabinti wetu, waongee na mabinti wenzao bila kujua wanafanya hivyo kwa nini. Mimi naamini Tunda na Mpelule wamefichwa sehemu kwa uroa wale jamaa zangu.
Hicho chanzo kizuri. Biashara yangu nayo pia itatumika ili kupata fununu fununu,
Ehe, sakata hili sasa liendane na ile ardhi tuliyonyang'anywa. Hivi mnajua kwa uhakika kuwa hatuna mashamba? Ulikuwa moshi unafuka, sasa moto unawaka. Kuna watu wamefukuzwa wasifanye lolote kwenye mashamba yao, mnalijua hili?
Jamani, hawa watu kwa nini wanafanya hivi kama nchi sio yetu?
na hawatatuhurumia. Pesa ya dhuluma ni tamu sana. Mnachotaka mjue hapa kwamba haki haiombwi, haki inadaiwa tena kwa nguvu.
Tunda na Mpelule wapo kwenye matatizo makubwa sana, ila naamini hawahusiki. Kama ingekuwa mimi huko mahakamani ningesema ukweli.
Mimi nawajua wale ujanja wa bure, ni waoga kama nini. Watafungwa wakifanya mchezo na hasa Tunda.
Yaani
Daftari lako la mazoezi ya nyumbani sijaliona.
Nimelisahau nyumbani.
Nitakuchapa fimbo tatu.
Du, nisikize kwanza mwalimu. Nimekuja kukwambia leo jioni nikakununulie kuku wa kuchoma na soda unywe.
Pesa ziko wapi? Amekupa mamako tena eh?
Hapana, na tena usimwambie. Nimepewa babu diwani. Alafu nataka wakati unapokula kuku umekaa hapa na mimi nimekaa karibu yako.
Uogopi viboko?
Mwalimu, na hapo kuna kuchapana tena. Sishakuwa marafiki tena.
We mtoto, una adabu kabisa. Umeshakuwa mkubwa sasa eh?
Unaona mambo mabii analika. Mimi zamani nikiwa hivyo naogopa.
Habari yako bwana Cheche?
Nzuri ango Katumbo. Ah, siku hizi unanenepa.
Vipi? Masomo yanaendaje?
Yapo vizuri aise.
Tangu umefika hapa kijijini, umesikia kipi kikubwa?
Kifo cha Gumbo.
Umekisikia sikiaje?
Ameuawa, lakini sina uhakika.
Sasa ukisikia taarifa za pata picha.
Nakuja kwako. Naona leo ofisini hujachungulia.
Sikujisikia tu kuja. Huko kuna shida kufanya mpaka unitafute.
Ile hela iliyobaki nataka 300,000 zangu.
Zipi hizo?
Usinizungue. Lugendo, ujue hizo ni pesa. Pesa zilimua Gumbo.